Habari gani mwanafamilia Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na baba na H Baba ameweza hapa kuposti bwana, anaona anafurahia sana kuona mjengo wa mama yake umekamilika na mama yake Asiva na live in.
Okay. Sawa. Okay.
Unaona bwana,
Mambo mazuri.
ngoma iko Nyasaka Mwanza. Naona bwana akamletea pia na dogi pale.
Mlinzi.
Ndinzi wa mama.
Nakusaidia nini? Kwa hiyo inaonekana wale watoto wako watakuwa wanaishi kwa bibi yao
Watoto wake nani?
na huyu H baba.
Kwa bibi yao kizaa.
Huyu kizaa baba yani. Sinaga na yupo nao Mwanza huko nini? Au waga ni wapo da kwa mamake.
Sijajua wako wapi wale watoto wake. Labda atakuwa pale pale kwao.
Okay. Hata bibi nimjengee maza akae na watoto na wajukuu zake nini, si unajua. Na kumjengea mjengo nini.
Jamani, hebu tuangalie hapo kuna video ambayo H Baba kaweza kuipost, alafu tuangalie nini ambacho kaweza kukiandika.
Nipo na King. King anafurahi leo katoka nje. Ah, bana, nipo na King. King anafurahi leo katoka nje. Ah, bana.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, mjumba ni mkali kweli kweli. Ya mjengo wa maana bwana.
Ya nyumba fresh nini.
Ni nyumba fulani hivi. Ila milioni 200 alitupiga.
200 parefu, lakini pia inategemea na mazingira. Material na gharama yake, upatikanaji wa material, na vitu kama unajua kamilika nyumba yote inachukua, lakini 200 lakini parefu. Lakini huwezi jua.
Kama alitupiga fulani.
Labda jumlisha kiwanja kila kitu nini, ujenzi inaweza kafika hata.
H Baba akaja akasema mzazi akifurahia hata vigagura wanaogopa, sio sifa kwa mademu wakati mzazi ananungunika, haipendezi. Nafurahia kumwona mama H Baba akiwa na furaha ndani ya kamjengo kake. No kelele, dua tu kila kukicha. Tukifanikiwa mnanunua, mnanuna, kwani mnahisi mafanikio ni nini? Hebu rudi kwenu kamfurahishe mzazi, tuache maneno. Kutaja watu, jitaje na wewe umewafanyia nini wazazi wako? Jipigie makofi hapo hapo ulipo kama umeshawafurahisha wazazi wako, sio kukicha utaila wa Insta tu. Anasema msionyeshe, mtuoneshe za kwenu, hata sisi tunazo. Onyesha uliowapa wazazi wako, tuonesheni na majumbani kwenu mlikozaliwa. Asanteni waelewa. Kina Mwijaku hao, kina Baba Levo hao wanaombwa waonyeshe.
Onyeshe mlikotokea kwenu, mmewajengea nini wazazi wenu. Sio kila siku unakuwa unaonyesha maisha na unafurahia maisha kuonyesha kwamba unafurahisha mademu, watoto wa kike, afu maisha ulikotokea kule mzazi wako ananungunika, ndugu zako wanateseka.
Lakini pia mimi niulize, H Baba hii ndo manake nyumba yake ya kwanza kujenga.
Ya kwanza ya kwa nyumba inaonekana kwa sababu huenda leo nyumba ile ilikuwepo mwanzoni ni nyumba ya ilikuwa ni ya familia tu ambayo yeye pia kakua ameikuta hiyo hiyo kwa naishi, baadaye akasema acha nipambane nini nimjengee maza. Kwa kapambana sana kwa sababu H Baba ameanza kumjua kitambo sana. Kwa hiyo H Baba naye kachukua time. Kwa ukiona usicheke, maana kaanza kumdharau mwenzako ni hajajenga. Kama wewe mwenyewe umechukua muda, unaanza nipo kwenye game toka mwaka 2000 na ngapi, si 2004, si 2003 mpaka leo hii nimekuja 2021 nimekuja kumjengea mama.
Huenda muda bado miaka mingi, 2022.
Kwanza miaka mingapi hapa? Karibia 10 na kitu, karibia hadi 20. Lakini ndio inabidi usikilizie tu kwamba ipo siku hata yule atakuja mjengee nyumba. Ni swala la muda, ni swala la wakati. Ni swala na Baba nani, Baba Levo anasema sasa hivi ana pesa, wala tegemei Wasafi. Kwa sababu hata nikifukuzwa Wasafi mimi sina wasiwasi. Mtu si mimi siwezi kaza kuongea tena kina Mwijaku kwa sababu pesa nao ambayo nalipwa na zile gari, anasema kwamba kuna sasa hivi ni ambassador wa sini piga beti, anasema kwamba hela ambayo analipwa kwa miezi 6 ananunua zile gari za Mwijaku za milioni 10 10, gari 400. Kwa hiyo ana pesa nyingi sana, anaweza kapanga msururu si hapa mpaka wapi, gari 400. Kwa sababu kwa mshikaji ana pesa nyingi sana. Sema sasa hivi na pesa. Kwa hiyo mimi hata Diamond akinipunguza Sio shida. Sio shida.
Siogopi.
Haogopi yani, kwa sababu michongo tayari zinakuwa zinatiki nini, ana uhakika wa maisha. Anakuambia mshahara unalipwa Baba Levo, analipo Mwijaku ni mshahara ambao ni mishahara ambazo anawalipa madensa wake. Ana 600,000 ni sawa na mshahara ambao anawalipa madensa wake. Halafu madensa pia amewapangishia nyumba, sio ni nini. Kwa mimi sasa hivi maisha mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sijisifu ila at least sasa hivi maisha naweza nikasimama hata mbele nikasema. Kwa hiyo ukiona hadi mtu anaanza kuongea vile, unaona kweli hapa maisha kidogo ameshaanza kuyaweza.
Kwa wale madensa amewapangia nyumba kila kitu.
Amepangishia nyumba afu anawalipia kila kitu, afu mshahara 600,000 si nini nini. Kwa hiyo mambo ni burudani, ana kila moja sio kwa wanne, kwa kama 2,400,000.
Mshahara 600,000 kwa kila mmoja. Wako watu ngapi?
Kwa hiyo kwa mwezi anawalipa wale vijana, bado mapango ya nyumba nini fresh. Kwa hiyo pesa inayoingia kwake inaonekana ni nyingi pia. Tukiachana mambo ya muziki, ma endorsement ama nini nini, anapiga pesa nyingi sana. Yuko vizuri. Kwa hiyo mimi si kulinganisha na Mwijaku, mtu analipwa 500,000.
Kwa hata hivi hata ile kasi ya kumuomba sana Diamond pesa, na Diamond inawezekana alimweka pale kwenye ajili ili asiwe anamuombaomba pesa.
Imeshakata. Unajua sasa hivi yani kamtengenezea jina fulani akatambulika, kwa sababu hata mwanzoni kipindi alikuwa anamshukuru, anasema kwamba boss amenibadilisha sana maisha. Alikuwa ananiambia fanya hiki, fanya hiki, ukitaka kupata endorsement fanya hiki na hiki na hiki, na ukipata endorsement fanya hiki na hiki. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Diamond kwa sababu nilikuwa napata endorsement ananiambia tumia nguvu yako nyingi sana kuweza kuipromote ile kazi, ili wengine pia waone kwamba yule mshikaji huwa anapiga sana kazi, ukipa mchongo anafanya kweli, yani anafanya. Na kweli nilikuwa nafanya hivyo mpaka sasa nilikuwa napata matunda mengi hivi leo. Sasa pesa ipo. Kwa hiyo yeye atafikia hatua kwa sababu kashaanza kupata pesa, anaweza kajenga kwao. Kwa hiyo baba ni swala la muda kumjengea mzazi, kumfanyia mtu kizuri kwa kipindi kile labda mambo yalikuwa hajakaa poa, ndio maana alikuwa anamuona anahanya hanya kila mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu mambo kwa Baba Levo kidogo yanazidi kubadilika na kuwa mazuri zaidi.
Kwa swala la kujenga H Baba,
Asikilizie tu, ni swala la muda. Kuna watu ambao wanawahi, kuna watu ambao wanachelewa hivyo.
sasa kwamba hiyo nyumba tunaoneshagwa nje tu. Ndani inawezekana pia ni kipengele
Ni siri. Kwa sababu hata nyumba ya Mama Dangote unaweza mkaingia mkaona tu ndani, ndani mle ndani, lakini sio nyumba inavyoonekana iko hivi hivi na hivi nini.
nje.
Hawapendi kuonyesha onyesha hayo, sio poa kama.
Mbona sijawahi kumuona huyu jamaa akiingia ndani? Kwa sababu kwamba hiyo nyumba ni ya kwake, tena sio hiyo tu. Ingia YouTube ukaone alivyojua na miradi yayo. Anasema kwamba nenda kaingia wewe basi. Kwa sababu kwamba labda wewe hujawahi kumuona akiingia, na hata akiingia mtasema hajawahi kulala.
Mbona tuko na unalala. Kweli wa Tanzania.
Sasa kwamba mwambie na Mama Levo atuoneshe ya mama yake. Sasa kwamba nakipongeza mwanzoni nilikuwa najipongeza mwanzoni nilikuwa nachukulia boya, na nilikuwa na kuchukulia boya au nakupongeza.
Nakupongeza.
Na kupongeza mwanzoni nilikuwa na kuchukulia boya tu kama Baba Levo, but nilivyoona your mom akieleza na kutuonesha ulivyomjengea mjengo wake, walai Allah kuzidishie.
Okay. Pongezi hizo kwa wadau tofauti tofauti. Kwamba mamake alielezea kijana wangu ndo kanijengea, akapambana hivi na hivi. Fuata baraka. Fresh.
Sasa kwamba hii kubwa sana brother, it's a real meaning of legend. Kina dada msicheke, mimi mwenzenu mpenzi wangu bubu. Haya tikisa, tikisa, poteza poteza poteza. We umekuja kuwapoteza by H Baba Voice.
Okay.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.